Na ni juu ya kijana vile vile an yakuna daima lilirtibati, awe daiman, awe daima dawama, awe na mafungamano na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza ibada ya sala, tena kutekeleza ibada ya sala kwa wakati wake, na awe na dhikri nyingi, na vile vile awe na nyiradi nyingi za sabahi wal masaa, asome Qur'ani sana. Lazima haya mambo awe nayo kijana, awe na dhikri nyingi, awe na mtaja Allah. Kwa mfano, awe na nyiradi za baada ya sala za faradhi, ujifundishe, uzijue na uzikamate zile zisikutoke. Uwe na nyiradi za asubuhi na jioni, uwe unasoma Qur'ani al-Karim, uwe na nyiradi wakati wa kulala. Kasi hivyo utahusudika. Usione hivi mambo mabaya katika jamii. Leo wewe umetulizana, mama yako wewe na baba yako wewe na wazee wako wewe, wana mtoto ambaye kwamba anajielewa, anajijua kujisimamia. Yatosha kukuharibu jicho la mtu tu, aka ndo mwanawe yule, latosha. Ikawa tena wewe unataka kupigana, kwa nini umeamshwa ukasali sala ya alfajiri? Aka unaanza kubadilika sasa. Mara utamkuta kijana anaanza kuchanganyikiwa, mara utamuona bwana, ngoja bwana, acha life bwana, usione hivyo, wao wenyewe wale, wao wenyewe wale, wao wenyewe wale nini? Singine ile ni husna tu. Ni juu ya kijana kukamata ibada, ni juu ya kijana kukamata nyiradi, kumtaja Allah sana, kusoma Qur'ani sana. Ujue kuna macho hayakutaki wewe, hayakutaki wewe, na anahangaika usiku na mchana, na kuna mambo haya na haya ambayo kwamba hayataki, hayakutaki wewe, hayataki majumbani kwako, katika watoto wako na katika watu wako. Lazima mabadiliko yawepo, lazima mabadiliko yawepo. Nasema lazima mabadiliko yawepo. Ni juu ya vijana kuwa na mahusiano na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika ibada mbalimbali, sala, dhikri, miradi na katika mambo mbalimbali, na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyahifadhi yale ambayo kwamba aliyokuwa anatakiwa yahifadhi.